Mgothe. Na tumesema sasa tunapatikana pale Homa Bay leo. Kuna wale wana travel leo kama sisi na tunafika kesho asubuhi. So kitu inatuleta huku ni kitu ya maana sana because already tumeona Gen Z they have done their good job. Na nimeona Ojwang yenyewe damu yake ilikuwa mzito kuliko serikali. Mpaka saa hii Ojwang bado hajapumzika. Is still asking for justice, which is good. Na watu wa Homa Bay tunasema hiyo damu ya Gen Z venye imewaingia hivyo Saba Saba, muingie na tuingie kwa ground na tuchafue na tu, lazima kieleweke. So sisi kama venye tunakuja, Murkomen nilisikia alisema ukipatikana near any police station you should be sure to be die. But nimeona watu wa Homa Bay wametoka mpaka police station, walikuwa wanapeleka hiyo mwili ili wale walipeana Ojwang ili aende akauliwe Nairobi wakule mwili, and it is good. Watu wa Homa Bay sasa, hiyo ndio unit, hiyo ndio ndugu, na tumesema Saba Saba ambayo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa on Monday is a must. Lazima tutakuwa na lazima tuwakilishe, lazima tuandamane na mtu yoyote ambaye ako na issue, sisi tuko na yeye. Any question?
Differentiate.
According to me, let me you ask that.
Another question is
A quick answer is umeuliza how are we going to differentiate between a goon and a protester? This is what we are going to do. We have police officers. Police officers, do your work. Anybody you see touching any shop around behind you, it is your time to shoot, not shoot to die, shoot for the injury. Wacha kuwe na injury ndio kuwe na mafikirio kwamba you know you are not allowed to touch anybody's property. Sasa ule mtu yote anakaribia karibu na duka polisi, nimeona amebeba silaha kama amebeba nini, piga yeye ya mguu akuwe kiwete, ndiye akuwe na adabu. Hiyo nimekuwa nao, lakini don't shoot somebody to kill the way Interior Cabinet said, which is totally shameful na ni bad. Any question?
How
Polisi washinde wakituandama kama goons, and we are not goons, we are in a peaceful maandamano. Deal with those people who are not wao wenye mnaona wako na nia yote mbaya. Mtu yote ako kwa duka ya mtu ama mtu yote amebeba silaha kama mawe, huo msee ana nia yake. That person anafaa shikwe. Ule amebeba mawe na yenyewe arushi, lakini sherekeangi na mawe akipiga kelele sijui whatever. That person should be arrested na apelekwe koti na achaji aandikiwe mashtaka. Lakini mtu yoyote ambayo ako closer to shop of anybody, ama ule mtu yoyote ana aim police station kuchoma, ama ule ako na aim ya kupiga karao ni kama mwizi, that person should be shot, apewe injury kidogo, akae kwa wheelchair ndiye ajue kwamba this country we are not fighting for anybody, we are fighting for our country, and that's what I can tell police officer. Usitupetupe tu tear gas hauli, tupa tear gas for those people that you are seeing these people are not good. Mtu akilenga duka wenye, that person is not a demonstration. That person is a thief.
Gotha Mgothe, maandamano nini, mazishi ya Ojwang kesho, mtaalao wanasiasa waongee?
Singe allow hata ingekuwa ni mimi ndio niko in charge ya kupeana information about hiyo maandamano nini ya kesho, burial ya kesho, I could not allow any politician to attend anything there. Walishachanga kusha wachie sasa wenye boma na majirani wazike brother yao na mapasta na waombe na Ojwang alazwe pema peponi. Lakini kusema ti politician they are going there, what are they going to do for something that mtu ashakufa, mtu anafaa kupumzishwa. Usiende pale kama you are a politician and there is nothing you are going to address the nation, which is totally shame. So we are not allowed that and I can't allow it.
Politician wa gani mtaruhusu? Kwa sababu kwa hiyo man,
Only Babu Owino, only Babu Owino is the person that I can allow to attend that nini.
Kwa nini?
Only Babu Owino because that's a leader. Mtu ambaye anajitolea all the way from home akuje maandamano ya Gen Z out of all my MPs na magavana wenye alikuwa kwa hiyo nini, na yeye peke yake ndiye alikuwa kwa maandamano, means remains. Sasa yeye anafaa akuwe allowed aende pale ya aongee.
Na message yako kwa polisi na ma DCI after hiyo police station kuchomwa ni gani?
Okay, question yangu about my politicians, my DCI na police officers.
After hiyo police station kuchomwa ya huko.
Okay, politician ya Homa Bay, hiyo ya Homa Bay ambayo imechomwa. So,
Police station hiyo yenye Gen Z walichoma leo penye Ojwang alikuwa amepelekwa ndio transport to Nairobi.
Okay, kama hao wamefanya makosa ndio hatukatai, lakini walikuwa na ile uchungu ambayo walikuwa wanataka wampeleke pale ule brother yao pale police station mahali walichukua hatua na kupeleka watu kwa boma ya kina Ojwang na kuchukua Ojwang. So walikuwa right ya kwenda huko kupeleka hiyo mwili ili waambiwe wapate justice. Hakuna venye utazika mtu na baada hajapata justice. So kuchomwa ambayo imechomwa, tunaweza sema pole kwa watu wa Homa Bay wenye wamechoma police station, which is it is bad, lakini they have right to demonstrate, wakuja walete hiyo mwili, muambie why, mbona mliua huyu kijana. Kuchoma naye ni shida imefanyika, because I was by then nilikuwa na M because my CS Interior Cabinet nani Murkomen alisema mtu akikanyaga police station Over let them kill to die. So nilikuwa naongojea Homa Bay people watakuwa wameuliwa kama dhati, but nimeona kumbe ilikuwa ni mazungumzo tu ya mdomo, but the action ameona ni kama Gen Z is power than government.
Na hiyo police station kuchomwa inaweza kuwa Gen Z ama ni polisi, kwa sababu pia kuna zingine watu wanahisi kwamba kama Nyandarua polisi ndio alikuwa na fuel ile kuchoma hiyo nini, ndio lawama ikuwe kwa Gen Z kuharibia picha.
According to us, we can't talk about something that we don't know, but for ile imehappen ndio tunaongelelea. Tuwezi ongelelea kitu hatuja witness tukaona police is burning, because we don't know wenye tuko nao, whether kuna polisi, kuna DCI, kuna raia mwenye akona nia yote ya kufanya kitu kama hiyo. But what we are saying, kitu imefanyika Homa Bay kwetu kwa wenye wametuma police station ni mbaya, lakini wenye wameenda kudemand right ya Ojwang pale police station, it is well and good, lazima wapewe demand.
Sabasaba mnatokea kufanya nini?
Sabasaba tunatokea kama kawa because hii government tutazidi tu kutokea mpaka ile siku atatoka kwa kiti. Whether atatoka hiyo siku ya Sabasaba, whether atatoka the following day, whether atatoka hiyo 2027, sisi tuko tu bumper to bumper mpaka dakika mwisho. Lazima Kasongo atusikize kama vijana, lazima Kasongo asikuwe na kitu kama kusema mtu afanywe kitu and you're still somebody doing job. Mtu anafanya kitu and they are hizo ndio vitu ambayo inatubona Kasongo, and we are saying that lazima aende nyumbani.
Na tumeona Passaris amepeleka mswada kwa bunge kusema maandamano ifai kukua 100 meters next to police station, State House, government building, judiciary. Na kwa mfano 100 meters kutoka Supreme Court ni almost huko juu High Court Milimani. So reaction yako kwa hiyo 100 meters?
Huwezi tukataza kuenda kudemand haki yetu kwa hizo maofisi, cause hizo ndio ofisi mahali hao wakubwa wako wenye wanatuongoza na tunawalipa tax. Sisi tunaenda kudemand haki yetu kwa hizo maofisi. Huwezi tuambia tusiende parliament. Why? And the MP and governor, they are, MP and senators were there. So lazima tufike hapo to ask questions and questions and they supposed to be answered. Tukisema State House, Ruto ako State House. Ruto hayuko parliament. So we aiming Ruto because we need to talk to the president of the republic. Na kama hivi tusikiza, the aim is lazima tumkute mali hapo.
First of all,
Kachoma police station ama wale walienda tu kudemand haki ya Ojwang. What are you trying to say? And tell those young, young, young youth like me, what I can just tell you guys, tuache kukuwa na pressure ya kufanya kitu against ourselves. Let's do something that will support us and will show us the good way. Tusifanye kitu twende tuchome police station ama twende tufanye kitu yongozi ya kuiba ama tufanye kitu yote ambayo won't haita entertain mzazi mwenye ameajiri sister yako kwa hiyo kazi, haita entertain government, haita entertain even you yourself. Let's do something that even when you do it, government itakubaliana nayo, mzazi mwenyewe atakubaliana, wenye duka watakubaliana nayo. Tusifanye kitu negatively tafadhali. This is our government na ni mbaya sana tukiharibu kitu tunajua we are getting the benefit of it. So please, we are requesting Mr. President of Republic of Kenya, if you won't listen to us, as we will just be there talking nonsense and talking stupidity for you so that you understand what we are saying.
Gotha Mgothe, mnataka Ruto awasikize ama mnataka Ruto aende nyumbani?
Tunataka Ruto atusikize, kitu ya kwanza atusikize. Kitu ya pili, Ruto afanye ahadi. Eh? Ruto asikize mwananchi wa kawaida. Ruto afanye kitu inaitwa, hawa vijana hawatoki bure. Hawa vijana wanatoka kwa mashida mingi, wako na madiploma na madegree, lakini wamelalia because they don't get jobs. Na it's something important kwa vijana inakuanga ni usikize kijana. Ukisikiza kijana, everything moves smoothly. Au ukiwadharau ni kama umedharau nchi, because we are more than even a million of. So lazima utusikize kama wa youth, lazima utusikize kama wananchi, usikuwe na utribe, usikuwe na easy issue of people to be abducted and killed in stupidity, usikuwe na yani a lot of things that ambayo inatuma kama vijana, which tukisikizwa kama vijana we will appreciate and we will work with William Samoei Ruto, lakini asipotusikiza 2027 haifiki.
What's your reaction on tumesikia watu wanasema for now when you guys started mlikuwa na aim nzuri ya Gen Z, lakini pale imefikia mnakuwa funded by certain politicians and especially opposition akina Gachagua.
No, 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 no. Hiyo ni mdomo ya watu. Hakuna mahali kuna kosanga wenda wazimu. Mdomo ya mwenda wazimu ikiongea, wacha iongee. What we know, tumetoka maandamano. Kwani nani anajua surely? Mimi nimekuwa maandamano since ianze. Who has paid me? There's nobody has paid me. I always come for demanding the keep people's rights. So there's nobody has given me anything. So if there's other people that's being paid so that watokee maandamano, that one inafaa ni hao wenyewe wa deal nao, because mimi naye siwezi sema wenye natembeanga nao. Kuna mtu uniambia tunapewa thao thao so that we do this. There's nobody. Na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao sijaipewa pesa ati I demand for maandamano, no.
Hiyo ni maoni ya watu kwa mdomo. Na kama we mwenyewe unatoanga, kuja tuambie unapeanga watu pesa ngapi, because you can't tell me watu wametoka Thika, watu wametoka Kibera, watu wametoka Kawangware, watu wametoka wapi, wanakuja maandamano town. Hao wote kwani Rigathi Gachagua has how many billions of money that he can pay all those people wakuje maandamano? Ni mahusiano gani watu watoke Kibera, Kayole, Mathare, Huruma, Kiambu, wapi wakuje mpaka huko? So unaona vitu kama hizo is a big liar. Liar, liar, liar.
Na kwa nini nyinyi Gen Z you're so concerned about Ruto must go? Time ya Uhuru hatukuwa na hii pressure.
Ako, hii pressure iko kwa saa hii juu ati sisi wenyewe vijana hatuna kazi. Kitu ya kwanza tumedharauliwa zaidi, hatusikizwi. Na kama tusikizwi, how do you want us to work? Kama sisi wenyewe ushatudharau sisi vijana, and we are the people who are fighting for you as a youth, utusikizi, how will I allow you to come and lead me? It can't work and it won't work.
Okay.
Okay, sisi aim yetu tu ni tatu. Vitu tatu tunasema: watu wache kuabductiwa, watu wache kuuliwa kama watoto, watu Ruto asikize vijana. Aim zetu ni hizo tatu peke zake, asikize wananchi, vijana wapate kazi, watu wache kuchukuliwa chukuliwa tu ovyo ovyo and he don't react. CS awache kuongea tu ujinga na ametulia pale, and president of republic doesn't work, na niye ndiye ameajiri hao watu kazi. Mtu akiongea ujinga issue about killing, huyo mtu anafaa aende home. Because mimi nikisema Ruto 10 one time na nashikwa na kwa Subaru mbio naenda kupigwa touching touching. Mbona huyu mwenye anaongea ujinga saying that a Kenya should be shoot and killed, mbona hakai kwa government? That person is supposed to be kwa koti sahi na kama ni law achukuliwe law. Yeah.
Another question is,
That
if those people who are making law and order, the law
Sasa according to me, what I can tell you, sir, this government that we are is not our government, and I'll repeat it. Hii si serikali ya Kenya, hii ni serikali ya mtu. And you can't tell me you will change Ruto with anything saying that akusikize. It's nothing like that. These are somebody's property. And that's why unasikia people wameandikwa wakale wengi kwa hizi ma CS and whatever and some police station. So what I can tell you is that hii serikali lazima tuibandue iende ama itusikize, ni iende ama itusikize. Mambo ni mawili. Serikali itusikize ama itoke iende, tutafute wenye watatusikiza na watahudumia wananchi. Simple and clear.
Message yako ya mwisho kwa wana Gen Z huko Homa Bay.
All Gen Zs, what I can tell you to Sabasaba on Monday is a must we get our demand na lazima tusikizwe, na tukitoka hapa nje, please don't go and loot anybody's things. Don't go and beat police officer. Usiende police station kuchoma. Sisi kitu tunataka ni tuna aim kama ni ofisi ya State House, we get President of Republic of Kenya atuongeleshe one on one. Kama ni Murkomen tumkute pale kwa ofisi yake atuongeleshe one on one, na vitu tunasema zikuwe zinasikizwa na zinarekebishwa. That's what I can say.
Asante.